Kwa majina naitwa Florence Saston Masunga, ni mwanzilishi wa taasisi hii pamoja na mkurugenzi mtendaji wa hii taasisi inayoitwa TAWEN. TAWEN maana yake ni Tanzania Women Empowerment Network. Tupo hapa Ukerewe leo kufungua tawi letu la 9 kati ya matawi yote tunayoenda Tanzania nzima kwa mikoa yote. Lakini sisi kazi yetu kubwa sana ni kuweza kuwasaidia wanawake kwenye masuala mbalimbali kuhusu masuala ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, masuala ya ujasiriamali. Lakini huwezi kumwambia mwanamke kwamba afanye ujasiriamali tu bila kujali afya yake. Ndio maana baada ya hii Mama Samia kutamka kumtoa mama kuni kichwani, sisi kama TAWEN pamoja na bodi nzima tunasapoti juhudi zote za serikali kuhusiana na swala hili, kwa sababu tumeona kwamba pamoja na kwamba tunadili na wanawake, tunaambia fanyeni biashara, fanyeni hivi, lakini tumeambiwa kwamba kila mwaka watu 33,000 wanakufa kwa ajili ya kutumia nishati ambayo sio salama. Na kuunga juhudi mkono za serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama TAWEN tumelibeba hili. Mpaka sasa hivi tumeshaenda mikoa 9. Huu ni mkoa wa 9 wa Mwanza. Lakini kabla hatujaja hapa Ukerewe, mwezi uliopita tulikuwa Mwanza mjini tukishirikiana na Stanbic Bank, ambapo waligawa majiko yale ya mkaa kidogo, waligawa majiko 200 kwa watu wa TAWEN pale mkoa wa Mwanza, lakini tulikuwa tujazindua rasmi.
Anayefuata
Lakini leo tumekuja kuzindua rasmi hapa mkoa wa Mwanza kwamba tumeingia sasa Mwanza.
naomba majiko yasogee hapa mbele.
Lakini neno madhumuni tumekuja huku Ukerewe ambapo ni visiwani kabisa.
Katula Maisha,
Tunaambiwa kwamba hapa visiwani kuna visiwa 38.
Katula
Nashukuru sana Wizara ya Nishati kwa kutupa kibali kwenda Tanzania nzima.
anakuja. Katula nini vipi?
Wizara hii inaongozwa na Mheshimiwa Dr.
Tatu Idi,
Doto Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu, ndio waziri wetu wa nishati, na pamoja na timu nzima, yani katibu mkuu, wametusapoti kutupa majiko haya kwa ajili ya watu wa Ukerewe.
Tatu Idi, tuendelee.
Lakini majiko hayatoshi, hayatoshi kabisa. Kwa sababu tumekuja, tumeenda kwa viongozi ambao wametutangulia, tumeenda kule kwa Mama Anna Abdalla, anasema kwamba hapa Ukerewe ni kukame.
Ndio
Watu wanaweza wakapata chakula lakini wakakosa hata kuni kwa ajili ya kupika kwa sababu hamna miti, kumekuwa kukame kabisa.
Tatu Idi.
Tulitegemea kwamba baada ya kutoka hapa tutaenda vijiji vyote 38. Nena madhumuni ni nini? Tuweze kuwasaidia wana Ukerewe pamoja na Tanzania nzima kuweza kupata nishati safi ya kupikia. Lakini tuiombe serikali sasa ipunguze bei. Hii bei ni kubwa kwa mtu wa chini, hawezi. Hawezi kabisa. Lakini pia katika kuunga juhudi za serikali mkono, tumeweza pia sisi TAWEN kwenda mbali. Tumeshagawa mpaka sasa hivi kupitia wadau mbalimbali wa hizi nishati. Unavyoenda mahali tunaomba wadau watusaidie. Tumeshagawa zaidi ya majiko sasa hivi 800. Haya leo kwenda sasa hivi ni 1000 toka tumeanza utaratibu huu. Tukifika mahali tunagawa kidogo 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 ili mradi tu. Lakini pia waheshimiwa wabunge wamegawa majiko mengi sana, lakini wale wamama hawana uwezo wa kujaza, lakini umbali pia. Kwa hiyo tuiombe serikali kwanza ipunguze bei ya majiko ili mtu wa chini ambaye tunamtafuta sisi TAWEN aweze kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini jambo la pili, waweke maduka kila kata, kila kijiji kiwepo na maduka haya. Ili ama majiko tumegawa leo, lakini hatuna uhakika kama watu wakimaliza watabadilisha wapi. Kwa hiyo tuiombe serikali kupitia wizara yetu ya nishati waruhusu basi ile 224 na ni 442 wale wamama waweze kupewa vikundi. Kuna vijana 4%, wakina mama 4% na walemavu 2%. Hii hela inatolewa na serikali bila riba. Kwa hiyo tuombe hawa mama maendeleo wanaosimamia hivyo, hebu wachekeche vikundi kama vya mfano tu kwamba waweke maduka ili waweze kupata hata ile hela kurudi na mwingine akopeshwe. Lakini hata hivyo itawasaidia pia wamama hawa kupata sehemu ya kubadilishia kwa bei ambayo kama serikali ikishusha pia bei itasaidia pia hawa mama wote kuweza kutumia nishati ili ifikapo 2034 kila Mtanzania awe anatumia nishati safi, ambapo Mheshimiwa Rais amesema kila Mtanzania ambaye 80% wawe wanatumia nishati safi kwa miaka 10 inayokuja kuanzia sasa. Hivyo sisi TAWEN tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunajua hata kule Paris, mimi nilipata nafasi ya kwenda Paris, tumekutana na wadau mbalimbali. Lakini pia kuna ile majiko ya Ecoa yanayotumia umeme kidogo, na kwa Dar es Salaam ndio huko sasa mradi uko Dar es Salaam na Mwanza. Yale majiko yanauzwa shilingi 274,000, lakini tumeomba kuna uweze wanalikopeshwa kwa shilingi 40,720, unachukua lile jiko, baadaye unalipa 5,000 kila wiki, na wale wafanyakazi wanalipa 20,000 20,000 Kila mwezi. Nia na madhumuni ni nini? Kuwasaidia hawa wananchi wetu waweze kupata nishati safi ya kupikia. Haya majiko yanatumia umeme pia mdogo sana. Dakika 45 unapika maharage. Kwa hiyo sisi baada ya kuona hii bado tumetafuta mbadala. Tumetafuta hiyo masuala ya majiko ya umeme, tumetafuta hizi gesi, lakini pia tunatafuta maduka na nia na madhumuni pia tuambie sasa serikali tuwaombe wapunguze bei. Wapunguze bei ili kila Mtanzania aweze kutumia hii nishati safi ya kupikia.